Je, ni sahihi mzazi kufanya homework ya mtoto aliyopewa na mwalimu shuleni? Jibu ni ndio. Ni sahihi mzazi kufanya kazi. Ni sahihi mzazi kufanya kazi au homework aliyopewa na mwalimu kutoka shuleni. Lakini sasa anaifanyaje kazi ya mtoto? Ataifanya kazi ya mtoto kwa kumtia moyo, ataifanya kazi ya mtoto kwa kumwelekeza na sio kufanya kazi moja kwa moja kwa moja. Yapi sasa mzazi unatakiwa kuyafanya ili ionekane umeshiriki katika kufanya kazi hiyo ya mtoto? Jambo la kwanza, kumwelekeza mtoto maelekezo ya kazi. Maanake ni kwamba wewe utamwelekeza mtoto maelekezo ya kazi kwamba bwana, kazi yako hii mwalimu ametaka ufanye hiki na hiki na hiki na hii, na kizeni unamwacha anafanya yeye. Jambo la pili, kusaidia kuelewa sehemu ngumu. Kuna baadhi ya maswali yanakuwa yana utata au misamiati migumu au halijaeleweka. Kazi yako we mzazi ni kumwelekeza tu mtoto, bwana, hiki kinamaanisha hiki, afu zenu unamwacha anafanya yeye. Jambo la tatu, kumpatia mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Mtengenezee mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Mfano, kama kuna kazi ndogo ndogo, mwache afanye, lakini baadaye mpe muda umwache afanye ile kazi. Hapo utakuwa umeshiriki moja kwa moja kwenye mchakato wa yeye kufanya kazi yake, lakini sio kumbana na kumnyima uhuru wakati wa kufanya hiyo kazi. Jambo lingine, kufuatilia kama kazi imefanyika. Maanake jukumu lako mzazi wewe ni kufuatilia kazi, je, imefanyika au haijafanyika? Je, hiyo kazi aliyopewa na mwalimu ameifanya kwa ustadi au hajaifanya kwa ustadi? Hilo ndilo jukumu lako. Lakini sasa katika ufanyaji wa kazi hii ya mtoto, mzazi hutakiwi kufanya mambo haya mawili. Moja, kumfanyia mtoto kazi yote au kumfanyia mtoto homework yote. Mzazi unachukua kabisa daftari la mtoto unaandika kabisa majibu, au unachukua karatasi ya mtoto unamwelekeza vyote, yani kila kitu pale unafanya mwenyewe, unamshikisha kabisa kila kitu. Maana yake ni kwamba utakuwa umefanya wewe, hajafanya yeye. Lakini jambo la pili, kutoa majibu yote bila mtoto kufikiria. Maanake ni kwamba wewe mzazi, kila atakachokuuliza mtoto unampa majibu, unampa majibu, unampa majibu, unampa majibu yote. Maanake ni kwamba sasa haumpi muda mtoto wa yeye kufikiria, lakini wewe sasa umefikiri badala yake. Anaweza kukusanya daftari lake kwa mwalimu, atapata maksi zote au atapata maswali yote, lakini hajafanya yeye kwa sababu majibu yote yametoka kwako. Kwa hiyo sasa tuwape muda wa wao kufikiria na kuweza kuandika majibu wanaoyafikiria, lakini sio kuwapatia kila majibu. Hivyo basi, kwa kuconclude, naweza nikaconclude kwamba kazi ya homework ni kumsaidia mtoto kujifunza na kujitegemea yeye kama yeye. Na mzazi sasa, kazi yako wewe ni kuwa mwongozaji na mwezeshaji kuhakikisha hiyo homework imefanyika na sio kufanya kila kitu. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu mwanafunzi ni kitovu cha ujifunzaji. Mwalimu na mzazi ni wawezeshaji tu na waongozaji.